Bana, ni Ga Power TV online hapa na Tiamu Baby. So leo tupo na Savior ambaye yupo katika timu ya Striker Boy, lakini sasa hivi tunaona yupo kimya sana, hatujui shida ni nini au ana changamoto gani katika swala lake la music. So Savior, inakuwa vipi?
Kama kaa fresh.
Mzima? Mbona unajipoteza sana, shida nini?
Mbona mimi nipo?
Au upo hatukuoni, ndio maana tunakwambia umejipoteza sana siku hizi.
Nipo mbona? Mimi naona kama nipo, nyinyi mnaona nimepotea?
Sana. Yaani sio sisi tu, hata mashabiki pia wanaona umepotea sana.
Hamna, mimi niwaambie mimi nipo. Ya, na sio tu kwamba mimi nimepotea, waelewe mimi nipo na nipo sana. Ya, wajue kimya kingi kina kishindo, in short ya ndo kama hivyo.
Yes, mbona katika masuala yako ya music sasa hivi tunaona kama umepoa, so yule wa zamani aliyokuwa na nili music mara nyingi, yani sasa hivi kazi zako zinakuwa ni za hafifu sana, za kusuasua tuseme. Yani shida inakuwa ni nini? Au umeshatoka katika timu Striker tujue moja leo?
Hamna, mimi bado nipo Team Striker na labda mimi nitakachoongea niongee kwamba mabomu ndo bado anaandaliwa. Ujue mtu kama yupo kwenye maandalizi ya kitu, nataka kwanza utulize akili. Ya, ndo kwa maana mnaniona mimi nipo hivi, nipo kimya kidogo, lakini kuna mabomu yanaandaliwa ya Savior ya. Kwa stay humble, mkae vizuri tu mtapokea.
Kwa hiyo tunatarajia mpaka mwezi gani ndio ambao utaweza kuanza kazi zako mpaka yani tuelekee kumjua yule Savior ambaye alikuwa anafanya vizuri tena anarudi katika game?
Labda niseme mimi siwezi nikakwambia tu kwamba ni mwezi gani au nikwambie eti ni kesho au wiki kesho, hapana. Mimi siku ambayo siku yenyewe itatangazwa tu, itawekwa nani hadharani, kila mtu ataelewa Savior anataka kuupload kazi yake, kwa msubiri tu mtapewa taarifa ya.
Ya, lakini kwa sababu tunaona kazi za Striker pia zinakuwa ni nyingi, yani P-Boy kazi zake zinakuwa ni nyingi, la anamshirikisha Uba, lakini sijaona kazi amekushirikisha wewe. So yani hata zile za kushirikishwa sasa hivi hutaki kabisa, yani haufanyi kabisa. Yani issue ndio nataka tujue, yani kinachofanya mpaka ukwame, issue inakuwa ni nini, au unabidi unaachana na masuala ya muziki?
Hapana, mimi siwezi nikaachana na masuala ya muziki. Unajua nini? Mimi ukisema tu kwamba anamshirikisha Uba tu Savior aonekani, mimi sielewi hapo. Unaniambia kama ngoma gani ipi unaiona anamshirikisha Uba afu Savior hayupo?
Yes, kuna ngoma ya mara ya mwisho ya nahisi alimshirikisha Uba. Nahisi unaifahamu ngoma alomshirikisha Uba. Ni single nini? Sisi ndio Singomaza nahisi kama sijakosea, nahisi ni Singomaza. Uba na P-Boy ndo ameshiriki katika hiyo ngoma, lakini na ngoma zake zingine pia anafanya peke yake, lakini hatuoni hata ngoma moja pia kushirikisha.
Ngoma zipo, mimi ndo maana nimekwambia ngoma zipo sana, ngoma zipo zinakuja. Lakini ukiongea tu kwamba kwenye Singomaza mimi Savior ambao nimeimba.
Sijasikia.
Hujasikia au hujafuatilia ngoma kwanza mwanzo mpaka mwisho?
Ah, sijasikia. Ningesikia ningekwambia nilimsikia Savior.
Inawezekana hujaifuatilia vizuri, lakini Savior akaimba ndani. Yeah.
Yes, katika timu Striker sasa hivi mmebaki watu wangapi? Kwa maana sasa hivi tunaona kama upo wewe, Uba na P-Boy. Mmebaki watu wangapi sasa hivi?
Yeah, ndo kama hivyo Team Striker tuko mimi na Uba. Yeah.
Na P-Boy akiwa.
Ah, P-Boy yupo, P-Boy ni P-Boy, Team Striker ni Team Striker ya. Uelewe hivyo ya.
Yaani kwa nini unazungumzia P-Boy ni P-Boy na Team Striker ni Team Striker? Unamaanisha nini?
Yaani P-Boy ni P-Boy, P-Boy si ana kazi zake yeye mwenyewe. Yeah, na Team Striker na waga, yani Team Striker ni Team Striker na P-Boy ni P-Boy. Yeah, ndo kama hivyo.
Kwa hiyo Team Striker ina watu wangapi? Kwa hiyo Team Striker inasimamiwa na mtu mwingine na P-Boy anasimamiwa na mtu mwingine.
Yeah, P-Boy ana watu wake wanaomsimamia na Team Striker inasimamiwa na watu wao ya. Kwa hiyo tuko tofauti.
Yaani kwa hiyo P-Boy sio Team Striker.
Yeah, P-Boy ni CEO wa Team Striker lakini sio Team Striker.
Aha, okay poa. Na vipi kuhusiana na swala la Shobi? Shobi yuko wapi sasa hivi na yani anafanya kazi gani au anajishughulisha na nini? Music au sasa hivi yupo katika mambo yake? Sababu hatuelewi.
Shobi mi nafikiri kama ilikuwa siku gani niliongea naye akaniambia kwamba yuko DRC, kuna misha anafuatilia tu lakini anaweza karudi zake camp humu, yeah.
Yaani ameenda DRC, ana muda gani mpaka sasa hivi yuko DRC?
DRC ana siku nyingi, ashakuwa na siku akose hata miezi miwili ya, kama sijakosea ya.
Yes, na mpaka sasa hivi yuko Team Striker au ndo ameshatoka kabisa Team Striker, hajulikani kabisa Team Striker?
Shobi nafikiri wewe mwenyewe unaelewa Shobi na Team Striker hawapo tena. Ya, hiyo ishaisha.
Yaani kwa hiyo Team Striker walitoka wasanii wangapi?
Team Striker sasa hivi imebaki na wasanii wawili, walitoka wasanii wawili, nafikiri unaelewa.
Alitoka na nani? Mimi sielewi, ndio maana kuuliza.
Okay, poa. Team Striker alianza kutoka alikuwa ni Fighter. Yeah. Fighter akatoka. Yeah, akafuata Shobi.
Yes, na kilichomfanya mpaka Shobi atoke Team Striker shida ilikuwa ni nini?
Kilichomfanya mpaka Shobi atoke Team Striker? Yeah, mimi sijui kama naweza nikakwambia vipi kwamba Shobi alitoka Team Striker kuhusiana nini.
Mimi mwenyewe nilikuwa zangu nimechili tu. Nilishtukia interview maana Shobi alitokaga humo watu akaanza kuishi zake RD kule. Mimi mwenyewe nilishtukia interview tu kuangalia hivi Shobi. Afu caption pale akasema Shobi kuondoka Team Striker, nikafuatilia interview kweli nikaamini Shobi ametoka Team Striker, lakini mimi kuelewa kwamba sababu ni ipi ambayo ilimfanya Shobi atoke Team Striker hapo mimi siwezi nikakudanganya au
Yaani alijisikia tu kutoka bila sababu, yani alitoka toka tu bila changamoto yoyote, bila ugomvi wote, akaamua tu kutoka bila sababu. Kwa sababu mtu hawezi kufanya kitu kisipokuwa na sababu. Unajua sababu lazima iwepo, ndio maana mtu aseme kwamba nilitoka kwa sababu fulani.
Yeah, ndio maana nimekuambia hivi. Ingekuwa eti kuna ugomvi ningekwambia sababu, lakini Shobi
Nahisi na ugomvi ndio labda nahisi umemfanya mpaka akatoka.
hapana, ingekuwa kuna ugomvi mimi singekuwa najua. Lakini mimi nakwambia hivi, mimi sielewi Shobi, mimi nilistukia tu interview Shobi kaondoka Team Striker mpaka hivi hatupo naye tena. Lakini sio eti kwamba kuna ugomvi au mizozano yote, hapana. Tulikuwa tunaishi tu life fresh, peace peace. Yeah.
Yes, na baada alivyotoka Team Striker mnaongea kawaida au ndio na mazoea ya kuongea kabisa akapotea?
Yule ni blaza, hatuwezi tukakosa kuongea. Ndio maana nakwambia hakuna shida yoyote. Yeah.
Yaani alitoka tu mwenyewe akaamua kutoka leo kutoka Team Striker bila kuambia hivi na hivi, kwa sababu mtu akitoka katika kazi au kwenye management ya mtu anakuwa na sababu na anakuwa na seme na nini na mkataba wa kutoka katika kazi. Haiwezi tu from nowhere tu utoke tu jisikie kutoka natoka na unaamua kutoka tu. Kwa sababu hicho ni kitu ambacho hakiwezekani.
Yeah, alitoka, yani alitoka from nowhere kama unavyoongea. Yeah. Alitoka tu kabisa. Alitoka, hakuna vizozana, hakuna vitu vingine tofauti tofauti, hapana. Tulishtukia tu Shobi amechomoka. Mtu ashajisikia kuchomoka atafanyaje? Utamzuia?
Kwa hiyo sasa hivi anafanya kazi zake peke yake kama yeye.
Yeah, yuko kivyake.
Na unaonaje unanilii kazi zake anavyofanya? Kwa sababu tangia ametoka Team Striker sijaona kazi hata moja aliyoifanya.
Really, Shobi ni kweli toka Shobi atoke Team Striker hajaposti kazi hata hii. Really. Maana mi Shobi ni blaza, lazima akiposti kazi mimi nitaelewa ametoa, lakini Shobi hajatoa kazi hata hii. Yuko kimya toka alivyotoka mpaka sasa hivi. Hajatoa ngoma hata hii. Yeah.
Sasa kwa hiyo unahisi shida ni nini au changamoto inayompata ni nini?
Hapo ndo sielewi sasa. Maana kwa hivi tuko mbali, yeye yuko huko, mimi sielewi kama ndo ameenda kushuti, sielewi kama ameenda kufanya kitu gani. Mimi najua tu Shobi yupo DRC Congo fresh. Lakini
Ameenda mwenyewe, amepelekwa na management ambayo inamiliki sasa hivi, au sasa hivi kabisa hana management yoyote?
yani sijui, hayo mengine sijui kama amepelekwa, kama ameenda mwenyewe au amepelekwa na management. Hayo mengine sielewi ya. Sikudanganye.
Lakini wewe kwa muonekano wako unaona Shobi baada ya kutoka Team Striker unahisi labda atatoboa, atakuwa tena ni yule yule Shobi aliyekuwa Team Striker?
Akipambana atatoboa. Akipambana si ni focus tu ya. Akifocus fresh lazima awe aonekane Shobi ya. Yeah.
Au unahisi Team Striker na wewe unahisi kuna changamoto zozote?
Team Striker changamoto. Sio changamoto yoyote ambayo inasumbua sana kivile, hapana. Hakuna changamoto in short ya.
Yes, na vipi kuhusiana na kazi za camp? Kwa sasa hivi watu wana focus sana katika masuala ya kazi na wasanii wanazidi kila siku wanazidi kuongezeka. Wewe unaonaje focus yao katika masuala ya kazi
Focus katika masuala ya kazi ya.
Ya music? Kwa sababu sasa hivi kila siku panapokucha wasanii wanaongezeka, wanakuwa wengi na kila mtu anakuja na ladha yake ya music.
Ya focus ipo, focus ya kazi watu wanapambana kweli. Na ni kitu kizuri sanaa ya hapa kempu izidi kuwa mbele ya. Inabidi watu focus ili sanaa izidi kupanda juu, isishuke.
Hauoni watu wanavyozidi kufocus katika swala la sanaa na wewe unazidi kushuka?
Mi siwezi kukubali kwamba mi nazidi kushuka unajua.
Kwa sababu kazi zako ni hafifu na hazionekani mara kwa mara kama ilivyokuwa mwanzo.
Unajua shida nini? Mi kitu kimoja nitakachokiongea watu wanielewe. Ya hapa mimi nitakacho wakae tu mkao wa kula kusubiri Savior. Yaani tuseme ni yani kwanza mwezi huu. Tuangalie mwezi huu na kuendelea. Savior atafanya kitu gani? Savior atakuwa vipi? Atafanya vipi? Ya ndo kama
Na ikiendelea kuwa ni ukimya ambao uko nao sasa hivi. Kwa nini isiwezekane?
haiwezekani sasa.
Na wakati sasa hivi tumekuzoea upo kimya kila siku, yaani katika kazi zako hatuoni kazi yoyote unaofanya siku hizi ukiwa peke yako kama mwanzo.
Hapana, haiwezekani kuwa kimya mpaka siku zote, hapana. Unajua kuna mtu anaweza kakaa kimya hivi, baadaye kiamka hivi, ujue hatari sana. Hey, inawezekana.
Wewe unaamini kuna vitu vikali vinakuja hapo mbeleni?
Yaani wewe amini.
Kwa sababu inabidi utupe hata miezi baada ya wiki nini tunaona vitu vizuri vinatoka katika kwako. Kuna nini na nili challenge yote ambayo ushafanya ya music yako ambayo ipo njiani na karibia kuja, au EP yoyote ya nyumba yako?
Ya mimi nitakachoongea ni hivi. Mi ngoma zipo na mimi nataka nije na mfumo wa nani, style yangu ambayo mimi naielewa inakuja na video moja.
Unakuja na style ya mapiano, style gani?
Utaisikia.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.